Haya, karibu sana, tunaendelea mbele na sasa ni episode ya 15. Burudani inaendelea mtazamaji, mimi naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer. Natoa pongezi kwa kila mmoja ambaye leo ameagiza YouTube channel yake. Shoutouts kwa Adomix Fashion kutokea pande za Kigamboni na vile vile pia kutoka mkoa wa Morogoro wilaya ya Kilosa yupo mtu mmoja anaitwa Mr. Forever. Asante sana brother, leo tumekuwa na mazungumzo mazuri kabisa kuhusiana na channel yako ya YouTube na mambo yanakwenda safi kabisa, na hii pia ni kwa ajili yako. Ikiwa basi nao unasikia ujumbe huu wakati huu, tafadhali karibu sana, usijisikie uzito. Unaweza kununua YouTube channel yako kwetu, sisi tumeshaziandaa kwa ajili yako, na hii basi ni mahususi kwa yule ambaye basi anatamani naye kujikwamua kidogo katika hali ya uzito uzito na ugumu ugumu, anapojipatia senti zake kila mwezi, tena pesa zinazoeleweka. Unajua kulipwa kwa dola bwana ina raha sana. Dola ya Marekani ina thamani yake bwana. Unapolipwa kwa pesa za dola basi kila leo zinapanda thamani na unajikuta tu ukiendelea kuenjoy kwa sampuli hiyo. Mimi nawakaribisha na wengine wote, haijalishi wewe upo katika sekta ya utalii, unaweza kuweka masuala ya wildlife huko na haijalishi pia kama uko kwenye filamu, mambo ya sanaa hayo. Kuna wale ambao mnasuka suka saluni, akina dada wa design hiyo, kuna wale wanaouza dukani, kuna wale ambao pia wanaimba kwaya, wana muziki wa namna hiyo, kuna wachungaji, watu wale ambao wanahusika katika kwaya ama katika kanisa, unakuta ni pastor hana mpaka leo channel ya YouTube. Sasa acha kupoteza wakati, wasiliana na mimi, tumia namba za simu ambazo unaziona kwenye skrini yako, agiza chaneli yako na tutakuwekea chaneli bora ambayo itakufanikisha katika kipindi kifupi. Utaanza kufanikiwa na mambo yako yatakwenda safi kabisa kama Adomix Fashion pamoja na Mr. Forever wa kule Morogoro wilaya ya Kilosa. Sasa tunaendelea.
你就是气我传给小林子冲灵剑法。
Basi kijana wakati anafanya mazoezi akakumbuka jinsi Shania alivyokuwa akimsemesha ya kwamba wewe umetupa upanga wangu kwa sababu ya hasira, mimi namfundisha Li Pingzi vitu ulivyonifundisha. Alikuwa ameshajichokea, akaanza kufanya fujo peke yake kule ndani. Sasa wakati anayafanya yote hayo, ikatokea amegundua sehemu ya siri ambayo wote tuliona katika episodi iliyopita, na ndipo akachukua maamuzi ya kuchukua basi taa kuingia mule ndani. Alipopaona pana mlango, yaonesha hapa palikuwa na kama sehemu ya siri. Anamulika chini namna hii, anaona pana kitu kama furushi hivi, na hii ni sehemu ambayo hata yeye mwenyewe licha ya kwamba amewahi kuwa anakuja hapa mara kwa mara, lakini hajawahi kuiona. Kwa hiyo leo inakuwa kama ameisanukia, ni sehemu ya kitofauti kidogo. Basi akaanza kuchunguza pale ndani.
五岳剑派无耻下流，
Sasa akaanza kusema, kwanza alianza kusoma yaliyoandikwa na ni siri nyingi zilizoandikwa kuhusiana na kina Fan Song, Zhao Yu, watu mbalimbali, Zhang Chengfeng.
华山
Sema okay, kwa hiyo huyu pia alikuwa na staili zake za upanga anavyozitumia na nini, lakini pia katika ukuta pamechorwa chorwa, sema kwamba huyu mtu alikuwa anamaanisha nini, hii lugha iliyoandikwa hapa inamaanisha nini eh?
无耻
Kwamba huyu mtu amekosa haya, ni nini maana yake hii eh? Akaanza kuchunguza chunguza, basi ndio kwenda katika upande ule pia mwingine ule kujaribu kuangalia angalia pale, anapata kuna mifupa au mabaki ya binadamu, unaona, anapata kuna michoro fulani ya jinsi ambavyo unaweza kupambana kishujaa kabisa, jinsi ya kuonesha msuli na nini.
这招是本门的有风来仪。
Anasema ha, kwa hiyo kumbe basi hii ni watu wa Phoenix School waliandika hapa. Sasa ilikuwa vipi waliingia humu ndani? Baada ya kutazama, alianza kupata picha halisi jinsi gani ambavyo hivi vitu vinakwenda. Yani kuna vitu akaanza kugundua, na aligundua kwamba eneo hili alilokuwepo pana kitu ambacho kitamsaidia yeye kujua vitu ambavyo pengine asingeweza kujua kama asingekuja hapa.
这 里刻的华山剑法，
Kwa hiyo alianza kugundua hata siri zinazotumika katika shule yao za upanga. Sema sijawahi kuona vitu kama hivi, hizi ni siri za kipekee kabisa. Kwa hiyo alipata kuona chimbo ambalo hata yeye mwenyewe hakutarajia. Ndio sasa akaanza kuzunguka zunguka kule, lakini utajiuliza yale mabaki ya miili ya watu mule ndani, mifupa ile imewezekana vipi kabaki huko? Sasa akajiuliza hiki ni nini? Bado ana maswali ambayo yamekosa majibu. Alichoamua ya kufanya, yale mabaki ya wale binadamu ambayo aliyakuta mule ndani, aliamua kuyafanyizia heshima kwa kutumia panga zao, akawa ametengeneza makaburi yao. Kwa hiyo kila mwenye upanga wake akawa na sehemu ya kaburi lake na upanga wake ukawa kama ndo msalaba wake.
各位都是高人，
Akasema nyinyi wote mlikuwa watu mashuhuri wenye uwezo wa kufanya kitu.
是不能报师于此。晚辈不，
Basi akaanza kujisemea moyoni, nimejionea majina mengi humu ndani ambapo sijui hawa niliowaona, hasa huyo Feng Qingyang ni nani.
所以
Alitoa heshima. Pana mtu mmoja aliyemuona kwa mbali namna hii kijana huyu alivyofanya jambo la kipekee. Mtu huyo alitokea humo ndani na hatujui mtu huyo ni nani, lakini inaonekana ni mtu mmoja age imekata hivi. Mtu huyo alitabasamu. Baada ya kufanya hivyo basi akaondoka. Hatujui kama hili ni jaribio, lakini tunaona kitu cha kipekee ambacho kimejitokeza na bado hatujapata majibu ya moja kwa moja nini kinaenda kufata. Basi kila panapokucha katika shule ya Mlima Hua, hapa nyumbani kwa Master Yubu Chan kunafanyikaga mambo kadha wa kadha. Leo Li Pingzhi akiwa anafanya rihaso kama kawaida, akaanza kusemezana na jamaa mmoja ambaye mara nyingi waga wanakumbana na kuleteana mieyusho sana.
他又不是3岁小孩儿。
Hivi ni kitu gani ambacho kinamfanya mpaka anakuwa na wasiwasi sasa? Anakuwa kama mtoto wa miaka 3 bwana.
林师弟初来乍到，
Usiongee hivyo. Unajua Li Pingzhi bado ni mgeni hapa. Hebu acheni kuongea vitu vya ajabu nyie.
那怎么办呀？
Au tufanyeje sasa? Binti mwenyewe akawa anajiuliza. Hai, Li Pingzhi. Utakumbuka mara ya mwisho Li Pingzhi baada ya kuzozana kidogo alikimbia. Jamaa alikuwa na kitabia fulani, mkigombana kidogo anakimbia.
跑哪儿去了？
Ulienda wapi sasa?
担心你啊！
Manake hakuna mtu anayejua wapi ulikotokomea.
跟你开玩笑啊！
Yaani umenikuta mimi siko hata kwenye mudi hata kidogo, kumbe bwana aliupata ule upanga.
昨天我在山崖底下找了一。
Nilienda kutafuta chini ya milima huko mpaka nikafanikiwa kuupata upanga wako. Sasa amemrudishia. Hakika binti alifurahi kwa sababu upanga huu alipewa kama zawadi ya birthday yake. Sasa natazama hivi ya kuamini, akasema hapana, kumbe wewe sio mjinga.
你要是出事，
Lakini pia wewe ni mjinga, umeendaje kote huko? Ina maana ungeweka maisha yako kwenye hatari usingerudi ingekuwaje? Akasema hapana, sikusema hivyo. Ingawa najisikia huzuni kidogo. Sasa binti alipoanza kumsikiliza akashangaa, vipi tena? Huzuni kwa nini? Basi angalia, kijana wetu baada ya kubaini aliyoyabaini, aliamua sasa ajimalize katika hali ya staili fulani fulani za kimazoezi ambazo basi alizipata zimechorwa katika ule ukuta.
华山剑法怎么会毫无用处？
Alianza kujiuliza kwa nini basi staili hizo zimeandikwa kuhusiana na mambo mengi mengi. Yaani ziliandikwa au kuchorwa katika ukuta. Kidogo akatokewa na mtu fulani, akamuuliza wewe ni nani? Mtu huyu hakumjibu kwa kuongea, isipokuwa alionyesha style.
阁
Akasema, wewe pia ulikuwaga katika shule yetu? Hakumjibu chochote, akaendelea kumuonesha mikato fulani. Hii ilimfanya kijana kutulia na kutazama akiwa anaendelea kujifunza kwa mzee huyu ambaye anaonekana hakika ni wa kitambo hivi. Mzee huyu alimuonesha mikato ya kitofauti, namna ambavyo hata kijana hajawahi kuona. Hizi zilikuwa ni staili za kipekee kutoka maktaba. Kijana alipotazama namna hii, basi akatulia tuli. Mzee akamtazama tena. Kijana akapata maswali mengi ya kumuuliza. Alipoona kijana hongei, aliondoka.
前辈，
Kiongozi, kiongozi,
跟别人提我的事。
usije ukamwambia mtu yoyote kuhusiana na mimi.
同样的剑招，小师
Nataka kuniambia hii ndio ile staili ile ya Shania aliyomfundishaga?
的奥秘，
Au ni staili gani? Mbona sijaelewa?
而在世间的法则。
Lakini jinsi anavyocheza na ule upanga inakuwaje hii? Hii ni kusema katika maeneo hayo pana siri zake.
令 狐冲已返回华山，辟邪剑谱极有可能落入岳不群的手里。
Mazungumzo yanaendelea kuzungumzwa ndani kuhusiana na swala zima la kuhusiana na ule upanga.
不会传出来。
Ukizingatia kwamba ni urithi katika familia ya Lin. Kwa basi kiongozi Zuo alikuwa anaendelea kufuatilia na kupewa taarifa. Wakaanza kujisemea sasa, mbona kama hatuna matumaini ya kuupata? Sikiliza Brother Tang.
安 派剑宗，
Ukweli ni kwamba inabidi tuweke juhudi zaidi kuhusiana na hilo.
到时他们来对付岳不群。
Unajua wakati ule tungeweza kabisa kummaliza Yubu Chen. Kijana sasa angalia, akiwa usiku tena amepumzika, alianza kujionea vitu fulani kama picha picha zinakuja hivi. Na alianza kupata kitu fulani, ni kama pale ambapo alitoka katika ile sehemu ya siri alipopata kuwafukia watu, ni kana kwamba pana watu ambao waliwahi kupambana katika hilo eneo, lakini basi wote waliuana huko ndani, hakuna aliyetoka. Mzee anakuja anampata kijana akiwa peke yake. Ndoto zilianza kumsumbua.
竟练得走火入魔了。
Basi mzee alizungumza kitu fulani. Alianza kumfanyia manuva kijana. Akaanza kumuonesha picha ya kitu fulani ambacho kijana ataweza kujifunza. Katika hali isiyo ya kawaida, anajionea picha ambalo basi sio la kawaida. Kumbe basi yule tuliyemuona mara ya kwanza au aliyemtokea katika ndoto mara ya kwanza ni huyu mzee. Jinsi anavyotumia upanga wake, jinsi anavyoupeleka, jinsi anavyouzungusha. Kwa hivyo basi kikongwe huyu alikuwa akifanya mikato fulani au manuva design fulani ili kusudi kijana apate kujifunza mbinu za kipekee. Anakuja kushtuka namna hii, mida imeshakwenda tayari, na kila basi akitazama namna hii ajigundua yuko peke yake, lakini kuna muda anakuwa anahisi kama palikuwa na mtu hivi. Basi pumzi ikaanza kushuka, anasema hapana, hizi zitakuwa ni kama vile zile ndoto fulani hivi wanaitaga ndoto za alinacha, yani kama vile vitu unavyoviota ambavyo haviwezi vikatokea. Zilipopita siku chache, mwalimu wake alienda kumsabahi.
是不是
Tangu alipokuja huku, hii ndo mara yake ya kwanza mwalimu kuja hapa. Lakini mwalimu alipomtazama akamwambia, mbona haujakaa sawa? Ni kama mtu ambaye hali yake inazidi kuwa
没有，
在懊悔山儿的碧血剑吗？
mbaya. Wewe unazingatia kweli mazoezi?
都怪我不好，
Akisema nisamehe tu.
气坏了吧？
Mara ya mwisho naona dada alikasirika kwa sababu ya upanga wake. Hata usiwe na wasiwasi.
昨晚在山谷里寻了一夜。
Li Pingzhi alitoka kwenda huko porini, na uzuri ni kwamba kwa bahati nzuri aliupata.
哦，林师弟他有心了。
重儿，
Basi alimsifia Li Pingzhi kwamba hakika ni kijana anayejituma. Mwalimu wake akamwambia, kijana wangu,
你伤势严重，
unajua majeraha yako hakika sio ya kawaida.
你在此宁，
Nilifanya uwe hapa kwa sababu nilitaka moyo wako, nguvu zako utulie kidogo. Sijui kama unajua kwa nini.
因为为师考虑要传。
Kwa sababu mimi nafikiria kukufundisha kitu cha kipekee, jinsi ya kutumia nguvu nilizonazo. Divine Mist Skill ndio ile nguvu ya mara ya kwanza ambayo nilisema katika episodi moja ambapo tuliona uteuzi wa viongozi wapya kabla ya Lord Zuo kuondolewa. Sasa hizo kuna episode hapo katikati niliziruka, ndio maana sasa nataka kwenda kwa sequence vizuri. Kwa hiyo kijana akawa ameahidiwa kwamba atafundishwa ile mbinu ya kutumia zile nguvu za kimungu, Divine Mist Skill. Alishukuru sana. Hii ni baada ya kipindi kirefu sana hapo ameshakaa sana na huyu Yubechun, ni kiongozi wa muda mrefu, mwalimu wake kwa kitambo sana. Kwa hivyo basi kwa ajili hivyo, hebu nioneshe.
是来看一看。这半个月来，
Baada ya nusu mwezi kukaa hapa, ume improve kiasi gani? Yani umeweza kuendelea kwa kiwango gani? Yani nione makeke yako. Kijana basi aliuchomoa upanga wake, alianza kukumbuka baadhi ya mbinu ambazo aliziona kama vile kwenye ndoto hivi, kwa sababu hamna mtu yeyote aliyemfundisha. Akaanza kuonesha makeke yake na mbwembwe zake na uwezo alionao. Ticha yuko pale anamtazama tu, anasubiri kuona anachokiona. Kijana alimuonesha manjonjo na staili za kitofauti. Mama ametulia tu, ticha naye ametulia tu. Hizi staili ambazo kijana anazipiga ni staili za kitofauti ambazo hata ticha hajui kijana amejifunza saa ngapi na amejifunzia wapi. Kabidi mama kusogea, akamtazama mzee, akamwambia Chong, naomba nipambane na wewe alafu tuoneshe hiyo kitu unayofanya hapo. Hii kidogo ingeweza kumsaidia mzee pia au ticha pale kuweza kuainisha alichokiona. Mama naye akatoa upanga wake. Mama anaitwa Ning Zozi. Chomoa upanga pale, wakaanza kuonesheana. Haya basi, kila mmoja akawa anaonesha utaalamu aliokuwa nao. Ehe, sasa angalia ticha jinsi anavyoitazama ile kwa makini. Ni kwa sababu kuna kitu anakigundua kwa kijana ambacho sio cha kawaida na ni kitu ambacho hajawahi kumfundisha kabisa kijana wake. Sasa yeye amekitoa wapi? Sasa kila alipotazama hivi naona huyu kijana vipi? Hizi style mbona sio za kawaida? Kuna namna kijana anapigana na kuna namna anapeleka upanga wake. Ikafikia kipindi sasa akauzungusha upanga wake kistyle hivi, alafu ikawa kama anaenda kumaliza game. Basi ilifikia ikabidi teacher kumnyang'anya upanga Sababu aliona kijana hatafikia, yani hatamaliza, hatafika mwisho.
师娘，
Alipiga magoti akasema, mistress, ni makosa yangu.
孽徒，你刚才这招剑法，
Hebu angalia jinsi ulivyo mwanafunzi mbaya. Haya umejifunzia wapi vyote hivi?
我是胡乱使出来的，
Akasema sijui nisemeje, lakini nilikuwa nafanya bila kufikiria.
他也是无心的。
Kwani kuna shida mume wangu? Wakati alipouliza vile, teacher alikuwa tayari ameshaelewa. Akamwambia hivi, unajua kwamba ni kama vile sasa unazidi kupotea. Yaani sielewi ni kitu gani ambacho unajaribu kufanya na unajifunza vitu ambavyo havitakiwi kabisa.
还请师傅指。
Akasema hapana, naomba basi unishauri, sijaelewa kwamba nimekosea nini. Maarifa aliyoyapata akiwa peke yake kumbe ni maarifa ambayo hakupaswa kuyajua. Akaambiwa aina ya style ulizokuwa unatumia ni aina ya style ambazo ulikuwa unachanganya nguvu.
计为主，
Ulipaswa wewe kufocus zaidi katika kutumia nguvu zako peke yako.
剑都无往不利。
Sijui ni kwa nini umejifunza njia hizo ambazo ni martial art iliyokatazwa.
而剑宗则是把
Namna unavyotumia upanga wako, ujuzi ulionao.
自认为剑法一成，
Ikiwa mimi nitakufundisha zile mbinu nilizokufundisha hizo kwa kiwango au wastani inatosha. Unaweza kutumia nguvu zako ukafanya unachoweza kufanya.
剑气两宗约定在玉女山比武，胜者一方，执掌华山门户。
Basi mwanamama alimueleza kwamba kuna kama tournament itafanyika ambayo itaonesha mashindano ya watu watakaotakiwa kusimama pamoja, na atakayekuwa ameshinda atachukua sehemu au nafasi ya mwenzake katika ile uongozi ulioko.
时才说
Ndio sasa mwalimu wake anamwambia, ndio maana nikasema unajua hao ambao walikuwa wakifanya hivi au kutumia njia hizo unazotumia wewe, wote hawakuishia hapo, walipata tamaa na mwishowe mambo yao yote yakabadilika, wakaishilia kubaya.
走上了一条急于速成
剑宗的前辈，气量未免也太小了些。
Kumbe basi aina hiyo ya kutumia panga kwa staili hiyo inatumiwa na wale watu tu ambaye hawana ustaarabu.
的
Akasema basi kwa hali hii inabidi ujue kwamba unatakiwa kuishilia wapi, usizidishe wala kupitiliza.
弟子知错了。
Basi aliomba msamaha akasema, naomba nisamehewe, nimekosea.
决所到的武功。
Sahau kabisa kuhusiana na kile ulichojifunza. Kipindi kile nilikufundisha kile kinachotakiwa. Basi mimi nitakufundisha tena, lakini nitafikiria pia ikiwa nahitaji kukufundisha kutumia nguvu zangu. Sasa angalia, kama kawaida yule muuni waga anakulaga chabo, anaitwa Muga Ofeng. Sasa kule kwenye lile eneo ambalo basi wanaliita Blackwoods, kama kawaida watu wanajiachia tu, na sehemu kubwa ya wafuasi kule na wakina dada wanapaita Blackwoods Cliff, ndio sehemu ambapo kuna changanyika mashujaa wa design fulani. Mwanadada kiongozi ndio huyo ambaye basi anaitwa Lan Feng Huang, na sasa hivi amepata company moja babu kubwa kabisa ya mtu ambaye basi nilisema kwamba anaitwa Dong Fang Bubai kutokea San Muli Holy Section, mtu ambaye ni mvuruga mipango, mkata umeme huyo. Basi ndio hivyo wakawa wamekutana pale. Ilikuwa inafanyika karamu ya nguvu kabisa siku ya leo, lakini si karamu tu isipokuwa ni harusi kabisa. Kama ambavyo mara ya mwisho utakumbuka kilikuwa kinaandaliwa kitu cha namna hiyo. Basi wakawa wamealikwa wakisema basi tumewaletea zawadi hizi. Baada ya hapa watu wote watashiriki kinywaji cha pamoja. Na baada ya hapo wanatakiwa watoke mwanaume na mwanamke waende kwenye sehemu inaitwa bridal chamber. Ni sehemu ambayo ndipo mwanaume na mwanamke wanatakiwa waende usiku wa kuoana wakafanya watakachofanya.
事已至此，在下该向姑娘赔罪。我本是为黑木令而来，并非有意想要迎娶姑娘。
Naomba niwe radhi kwa sababu naona mambo yamekuwa mengi. Nilikuja hapa kwa ajili ya token, lakini nimeishilia kuambiwa kwamba nahitaji kuoana na wewe.
Sasa tuko katika ndoa tayari na wewe pia unaonekana uko tayari.
风清雨洁之为郎君。
Lakini mimi sidhani kama nafaa kuwa mume. Ingewezekana kama utanielewa, hebu tafuta mwanaume wa kukuoa.
对这些世俗礼法，
Sijui kama mnaelewa jamani, mimi sikuja hapa kwa ajili ya kufunga ndoa au kuoa mtu. Da, siku ya ndoa mtu anamkataa mwanamke pale.
姑爷，你若再
Hii kidogo iliwakwaza sana. Sasa mkuu, mbona unatuletea utani? Yaani unafikiri sisi tutakuachia hivi hivi? Kwanza kwa nini umevaa mpaka nguo za harusi sasa? Wezuchi. Basi mwanadada akamwambia Dong Fang Bubai,
我蓝凤凰
mimi wananiita Lan Feng Huang.
竟入不了你的法眼吗？
Usijaribu kuleta mawazo au fikra ambazo hazieleweki.
在下
Akamwambia basi mimi nimeshakuelewa, najua wewe ni mrembo na una kila kitu, lakini hapa nina maamuzi mengine kabisa.
可是我父母当年死于江湖纷争，
Ukweli ni kwamba bado sijasahau baadhi ya vitu. Wazazi wangu walikufa katika vita na mimi bado sijakuwa na maamuzi ya kuendelea mbele.
门派让这个江湖
Nilichoazimia ni kwamba mimi nataka kuharibu shule zote ambazo basi zilianzishwa na kuleta kitu ambacho kilisababisha hata maafa, wazazi wangu wakauawa. Basi wakiwa wanaendelea kuzungumza hapo, akasema nafikiri mimi sihitaji kuonesha tamaa, isipokuwa natakiwa kuwa mkweli, kwa sababu nikikataa nimekataa, lakini nikikubali nitakuwa nimekubali kweli.
正所谓儿女情，
Kwa hivyo nimeamua tangu kipindi hicho yalipotokea mambo katika familia yetu, niliamua kwamba sitojihusisha na masuala yoyote yanayohusiana na mapenzi. Basi akasema naomba tafadhali nisikubaliane na hii ofa, naomba nikatae ofa hii.
还望海涵。
Halafu aliomba radhi akasema natumai kwamba nitaeleweka kwa kile nilichokisema. Akasema basi ni sawa,
我明白你的意思。
nimeshakuelewa kitu ambacho umemaanisha. Bibi ilibidi kuongea vile, lakini aliongea vile kwa uchungu sana. Basi watu wengine wote walikuwa pale wakishuhudia na kutazama kile kinachoendelea na mambo yakawa namna hiyo.